Namba 5 ngumu kuliko zote ni namba 5, ishi maombi yako. Sasa si umesamehe, si umetubu, si umepiga maombi ya vita, si umerejesha? Je, unayaamini ulioyaomba? Tutajua unayaamini kwa jinsi utakavyokuwa unaishi na mwenzako akija. Bwana Yesu asifiwe. Ukikanyagwa vikitoka, tutajua kinachotoka ndani kimtoka, sema kilicho kijazacho mtu ndicho kimtokacho. Yaani tukitaka tujue wewe ukoje, nini uko vipi, tukukanyage, jinsi utakavyo respond itatuonyesha kweli wewe nani ndio yuko ndani. Sasa namba 5, lazima uishi haya maombi. Uwe mtu aliyesamehe. Akija huyu mwenzako ndio umpokee kwa bashasha vizuri kabisa, yaani kama vile hakutoka, kwa sababu si umeshaomba. Pengine sasa anarudi ndio kule amefukuzwa, si wewe umemfukuza, si umetuma roho ya faraka, umemfarakanisha. Sasa anarudi, alafu akikukuta umenuna bado una hasira, ina maana kwanza kama umenuna ina maana hujamsamehe, ina maana yale maombi yako unayafuta. Kwenye namba 5 unaweza ukafuta maombi yako. Akija pokea vizuri, ndio yani jipange, nimekuambia jipange kutumia upendo kurejesha nini? Upendo. Amini, alafu tumia upendo kurejesha upendo. Alafu nikakufundisha sema neno sahihi, wakati sahihi, mahali sahihi, kwa namna sahihi. Sasa huyu mtu amefukuzwa kule, akaja ukampokea vizuri na mkapiga maombi, ukafanya mambo mazuri, unajua ukampokea vizuri na yani ile kumjali, kuishi yale uliyoyaomba na kumtamkia, mume wangu nakupenda. Unajua yani hata wakati mwingine unaweza ukamdanganya hata tu. Najua unachelewa kuja usiku kwa sababu unashughulikia mambo ya familia. Wewe ni mtu muhimu, ni muhimili muhimu, kwa hiyo unamsifia. Unasema yale ambayo umeyatamka hapa kwamba huyu mtu hawaje, unayatamka na wewe. Alafu unamwambia naomba, nasukumwa kuomba. Alafu kwenye kuomba sikio ukimwombea mafanikio, ukimwombea baraka, alafu ukimwambia tulale, yeye hatalala. Asema yani mke wangu ananipenda hivi, anifanyia hivi. Alafu kwanza ile ameshanifukuza, alafu mke wangu ananipenda hivi, alafu mimi nafanya hivi, ataanza kujilaumu. Anarudi nyumbani. Anarudi. Use godly approach. Use love. Bwana Yesu asifiwe. Tumia upendo. Upendo una nguvu. Hakuna kitu kinachoshinda upendo. Kwenye namba 5, use love. Hapa ndio upendo. Sawa? Upendo. Niliwapa mfano sio yule mama aliyetaka kuua mama mkwe. Tumia upendo. Lakini pia mfano ambao nilikuwa sijawapa, kuna bwana mmoja alikwenda kwa mchungaji akamwambia, mimi nataka kumwacha mke wangu na kwa sababu kuna 1 2 3. Mchungaji akamwambia, sawa, mimi nitakupa divorce lakini nakupa masharti. Nenda kampende mke wako kama malkia kwa mwezi huu mmoja. Alafu baada ya hapo ukija nitakupa nini, ruhusa uka divorce. Jamaa akafurahi sana, hii kazi ni kazi ndogo hii. Kapita sokoni, nunua vitu, chakula na nini na kadi nzuri. Amefika nyumbani, piga honi, hi baby, my malikia wangu na nini, anamuita vizuri. Ha, mama akastuka, sema jamaa vipi? Si ndio wewe anataka kunidivorce? Alafu ananiita sweetheart. Alafu ameleta hivi vitu. Au ndio anataka kufanya nini? Unajua siku ya kwanza anapokea huku anakaa ki machali machali, hii imetokea wapi? All of the sudden mtu kesho yake akaja hivyo hivyo. Kaja na kadi imechorwa vizuri na maneno mazuri na mkuki umepita katikati ya moyo chwa. Ilipofika siku ya 15 akasema huyu jamaa ameamua kubadilika. Kwa hiyo na yeye akaanza kumpenda kama mfalme. Kwa hiyo akija na manjonjo anamkuta na mama amemwandalia nini? Manjonjo ya Sasa ilipofika tarehe 30 mchungaji anakaa anasubiri jamaa aje, hakumuona. Tarehe 5 hakumuona, ikabidi aende kumtembelea nyumbani. Akafika akamwambia vipi? Mchungaji hapana, niache na ndoa yangu. Hakuna ile mambo haiko tena. That's how powerful love is. Use love. Amen.